Tarehe 23 Polepole atatolewa Kidatu Morogoro alikowekwa tarehe 23 mwezi huu. Atatolewa Kidatu Morogoro, na atakapowekwa popote nitakuja hapa hapa nitawaambia. Ila tarehe 23 ni lazima na sio ombi, atatolewa Kidatu Morogoro, pale Kidatu kwenye kambi ya polisi. Atakapopelekwa na atakapowekwa nitakuja nitawaambia. Nataka nikuulize wewe Mafele, unapata faida gani kuendelea kumtesa Polepole? Wewe Abdul, Samia, Kikwete, mnapata faida gani? Ninawaulizeni, mnapata faida gani au kitu gani mnachokipata? Kwa nini msimwachie Polepole? Nikisema nyewe mna matatizo ya akili wasenge nyewe kwa mamako zenu, ninamaanisha nyewe ni wasenge na matatizo ya akili mnayo.
Kusema tu kweli, Polepole ameteseka. Polepole ameona shida mikononi mwa Samia Suluhu Hassan. Ile kusungushwa, amesungushwa kutoka kituo kimoja hadi kingine. Sijui wanakitaka kipi kutoka kwa Polepole. Sijui kama wewe unaelewa, uniambie. Niambie tu hapo kwa comment section. Ni kipi ambacho wanakitaka kutoka kwa Polepole? Mbona wanamtesa mtoto wa watu? Leo hii mnasikia yuko mahali fulani, yuko mahali fulani. Na ndio hiyo mmesikia atahamishwa tarehe 23. Na ndio maana hata Rachael anauliza vizuri. Kweli Samia Suluhu Hassan ukimwachilia Polepole itakugharimu nini? Ni kipi ambacho utakipoteza? Kumwachilia tu awe huru, ama wako na njama ya kumuua? Maana yale mambo ambao wanamfanyia hata unashangaa. Polepole hayuko sawa. Ni kama kuna njama ambayo wanapanga. Kuna kitu ambacho wanapanga kumfanyia Polepole. Hakuna venye mtu atakuwa ameshikwa na kazi iwe ni kubebwa kutoka kituo kimoja hadi kingine, ni kupelekwa nyumba hii hadi ile. Wanachokitafuta ni kipi? Ama kuna siri ambayo Polepole anaijua na wanaona tu endapo wakimwachilia hiyo siri yao itajulikana. Anyway, mpenzi mtazamaji, namhurumia sana Polepole, sana sana mamake mzazi. Yale ambayo amepitia hiki kipindi tangu Polepole akamatwe yamekuwa magumu sana. Mama wa watu ameteseka. Sometimes mi huwa navaa kiatu ya mtu najifikiria tu kama ni mimi. Tujifikirie tu kama we ni mamake Polepole. Imagine mtoto wako anasungushwa, leo hii unasikia ako kule, kesho kule, hata uelewi elewi ni kipi ambacho kinaendelea. Na ndio maana tuliweza kumsikia mamake Polepole akisema kama basi mmemuua si munipe mwili nizike. Juu unachoka. Mamake Polepole amechoka. Amelia, amelia hadi sasa amechoka kabisa, ametosheka na kulia. Lakini Samia kile ambacho anakitaka kutoka kwa Polepole sijui ni kipi. Hii serikali ya Samia Suluhu Hassan hii sijui wanakitaka kipi. Na sijui wakimwachilia wataenda hasara ya aina gani. Na kumzuia yenye wamemzuilia sijui inawafaidi na kitu gani. Anyway, na ndio maana mimi huwa nawaambia kuwa Tanzania kuna tatizo, kuna shida, kuna watu ambao wanateseka, kuna watu ambao wanapitia magumu, watu wanapitia mazito, watu wanateseka, watu wanalia kila siku.
Hawaachwi. Serikali ya Samia Suluhu Hassan inawahangaisha kila kuchao, wakilala, wakiamka, wanahangaishwa tu left, right and center. Na kila ambacho wanataka hawasemi. Anyway, ni makubwa pale Tanzania. Mengine hata unakaa tu hivi unashangaa tu, like kumwachilia Polepole inawagharimu pesa ngapi? Ama ni kipi hicho ambacho inawagharimu? Wanaendelea tu kumzungusha mitaa kutoka hapa hadi kule kule huku. Wamwachilie tu. Mtoto wa watu naye awe huru. Mamake hata akapata repe la usingizi halali. Yanayoendelea pale Tanzania ni magumu na ni mazito. Kila kuchao tukiyasikia huwa yanatutia shaka sana. Ndio nashangaa kuwa hao ambao wanawafanyia hao hivyo, wao si binadamu, hawana utu. Wanayopitia Watanzania ni mengi sana. Na ndio maana mimi huwa nawaambia kuwa utekaji unaendelea Tanzania, unyanyasaji unaendelea pale. Hawana haki, hawana uhuru. Wenzao wanapigwa kutwa usiku na mchana. Na kwa sababu wamefinyiliwa na serikali ya Samia Suluhu Hassan, wanashindwa hata kujitetea. Hakuna la kuzungumza. Inabidi tu wamenyamaza na wanalia tu kiundani. Kama huyu Polepole, familia yake natumai mahali iko ni ile tu kusema tu sasa acha Mungu atende kila atatenda. Wanaumia tu kiundani kwa sababu hawana la kufanya. Samia Suluhu Hassan amewazidi. Hawawezi hata kutokea na wakajielezea. Anyway, tuendelee kuwaombea Watanzania, maana Polepole, Tundu Lissu hawa ni wale ambao tu wanajulikana. Hivyo wanaofanyishwa haya ambayo Polepole na Tundu Lissu wanafanyishwa ni wengi sana, ambao hawajulikani kwenye mitandao. Hawa tunawazungumzia kwa sababu ni watu wako na umaarufu, ni watu ambao wamejulikana. Lakini kuna wengi ambao wanaumia bado. Kuna wazazi wengi ambao wanalia sababu ya watoto wao ambao wanaendelea kutekwa na wanapotea na hawajui wanaenda wapi. Kama unakumbuka vizuri na kama uliangalia ile video niliwatengenezea, yule kijana alieleza vizuri sana. Akasema kuwa utekaji ndio upo Tanzania, na kila ambacho wanakifanya ni wanakuteka, unaenda unafungwa gerezani na wanatangaza uvumi kuwa umekufa, na familia yako ikikubali fika kuwa umekufa, wanakuua. Hicho ndicho kinachoendelea Tanzania. So tuendelee kuiombea taifa la Tanzania, tuwaombee, tuombee Polepole, maana mnaona sijui mwisho wake utakuwa wapi, maana hatujui kila ambacho wanakitaka kutoka kwa Polepole, ambapo hawataki kumwachilia. Tuendelee kumweka kwa maombi na tuiombe Tanzania. Na nikuombe tu kitu moja, subscribe kwenye YouTube channel na uniwekee like kwenye hii video. Tunavyoendelea kuangazia magumu ambayo yanaendelea katika ulimwengu huu.